Sijui ama ushaijua, saa zile umegrow, saa zile ushakuwa mtu mkubwa, hmm? Ndio unaanza kuona marelatives wako ama wazazi wako in another angle ama in another side yenye huku unawaona. Tuseme by for example, kuna kabro kako kalikuwa kajovial sana, kalikuwa kazuri sana, kalikuwa kafunny sana. Mimi kama sahii kuna ile tu tabia tu tulikuwa tunafanya tulikuwa na masista zangu. But leo hii unakaanga hivi tu unaangalia sister yako ama unaangalia bro yako unaanza kujiuliza, ai, huyu ni mwenye nilikuwa najua nikiwa mdogo. Unaangalia madhako, seme sana sana unapatanga wazazi, kuna mzazi mmoja alikuwa anakuambia uzazi ubaya ya ule mzazi mwingine. Sana sana mimi mkoro wangu ndiye alikuwa ananiambia ubaya ya mzae. Ananiambia baba yako anafanyanga this, baba yako anafanyanga that. Kwanza ananiambia ati mimi sijui niko huku kwa baba yenu sababu yenyu nyinyi wadogo, nyinyi watoto wangu. Sasa najiulizanga leo hii sababu tusha grow na tushakuwa watu wakubwa na kila mtu ashaenda maisha yake, wengine tushaenda kurent na wengine wakaoa, mbona hajatoka kwa bwanake? Na alikuwa anatuambia sisi ndio tunatuma aishi kwa bwanake. Kitu ingine unakujanga ukigrow ndio unaanza kuona hai, na venye mzae alikuwa ananyamaza, kumbe mzae ndio alikuwa mzuri, mama madhe ndio alikuwa mbaya. Unaanza kumsoma design huku unamsoma. Alafu sijuangi kwa nini once umegrow umemaliza shule sasa hauwategemei. Sasa uombi pesa zao, ushaanza kujitegemea, ndio unaanza kuona pande ingine ya wazazi unapata. Na ndio maana mimi nasemanga, unaona hata kama uligrow from a single parenthood, kama tuseme uligrow kwa familia ya baba peke yake, single father, mama hakuwa, ama uligrow kwa nyumba ya mama peke yake, baba hakuwa, my friend, enda utafute huyo mzazi mwingine. Na ukitafuta huyo mzazi mwingine, sikiza story pande zote mbili. Usikize pande ya baba yako na usikize pande ya mama yako. Sababu acha nikwambie, mama wengi wamekuja wakaharibia mabwana zao majina ama wakaharibia watoto wakakosanisha watoto na baba zao. But ukirudi kurealize, mimi kuna my friends wawili walienda wakatafuta baba zao after kugrow, ndio walikuja ku realize kumbe madhe ndio alikuwa mbaya, kwa sababu madhe mpaka alikuwa na manipulate baba yao na mama yao alikuwa anatumia mpaka emotion na kutumia watoto na aliwatoa kwa baba yao, lakini si sababu ati baba alikosa. Hapana, mama alijitoa kwa huyo mwanaume kwa sababu alikuwa amepata mwanaume mwingine ako na pesa. Kwa hivyo unapata mama alijitoa aki expect better, alikuwa amefikiria ni wale watu wa kusema sita settle for less kwa sababu nimepata mwanaume mwingine mzuri. Lakini mwanaume saa zile alienda wakaachana, unapata sasa anataka kuanza kuja kutumia baba sababu ashaachwa na ule mwanaume. My friend wa pili na yeye waliendanga wakakosana na mama, wakakosana na baba, baba na mama wakakosana, baba akaenda. Alipoenda mtoto amegrow, alikuwa amechukia baba yake vibaya sana. My friend, wacha nikwambie, saa zile aligrow, mama yake akaanza kummanipulate mpaka yeye huyo kijana. Kijana si ndio alienda akatafutililia sister ya baba, ndio alienda akatafuta kijana akamwambia baba yako anakuanga mahali fulani, mpaka akampea namba, wakaenda wakameet. Imagine mpaka leo kijana ananiambianga sahi hakuna mtu anapenda kama baba yake. Sababu gani? Alikujanga akanotice pande babake, aka realize kumbe babake, mamake ndio alikuwa toxic. Mamake ndio alikuwa kitu mbaya. Sasa mimi ndio naambianga vijana ama wasichana. Unaona saa zile umegrow na uligrow kwa na mzazi mmoja. Either way, kama hakukufa, enda usikize story yake. Na kama hata hayuko, enda utafute aunties ama sister zake, enda ulize tu story yake. Sababu wacha nikuambie, kuna watu either mwanaume anaachanisha mwanamke na watoto wake ama mwanamke anaachanisha na watoto. Unajua kuna wanaume toxic na kuna wanawake toxic, na wote wanakuanga tu wazazi wetu. Si kusema ati hakunanga wazazi toxic. Kuna watu wamepitia magumu, wengi tumepitia magumu huku, ndivyo venye tuongeangi tu. Kama tunaweza pata mahali tunaweza toa siri zetu tu tuwekelee mahali hivyo. Imagine mpaka hata mnaweza father anaweza itia hata anaweza tuitia maskari tu, sababu tunakuanga tumeweka siri mingi sana kwanza za familia, lakini unashinda nini? Unaamua kunyamaza. Nakwambia, unaona saa zile umegrow, hapo ndio unaanza kuona mimi kama saa hii tu mimi imagine kuna time hata inafikanga hivyo, mkoro anapigia simu hivyo na iangalia tu hivyo nakataa kuichukua, lakini si kwa sababu namchukia, lakini sababu sasa na yani nishamuelewa ile pande ingine. Ushaikaa na rafiki ama ukapata beshte yako ama demi yako amekucheat na beshte yako, unaona ile design unaanza kumuona differently kuliko venye ulikuwa unamuona zamani. Hivyo ndivyo sasa unakaanga, yani unaanza kumuelewa, kumbe wewe si mtu mwenye nilikuwa nakufikiria. Na ukigrow ndio unaanza kuelewa, saa zile umeacha kutegemea mzazi ama umeanza kutegemea brother, ndio unaanza kujiuliza, na huyu kumbe huyu mtu aone alikuwa na behave aje by the way. Unapata mpaka ni brother yako ama sister yako, mlikuwa wazuri sana mkiwa wadogo, mlikuwa mnapendana vibaya sana. Mkigrow ndio unaanza kuona, hai, huyu mtu.
Yaani, unaona mimi kama sasa mimi nilikuwa jovial sana kwetu kwa familia. Mimi nilikuwa ule kijana funny kwa watu wetu. Lakini saa hii niliamua kujitenga na maisha yangu. Niliamua niishi maisha yangu kama mwenda wazimu peke yangu kwa maisha yangu. Sababu gani? Una grow ama usha grow, mlikuwa mnapendana sana mkiwa wadogo. Mna grow mnachukiana vibaya sana, ama mlikuwa mna grow mkiwa mmechukiana vibaya sana. Saa hii ndio unaanza kuona sasa tulikuwa tunaulizana nini by the way? Sasa mbona nini tulikuwa tunaulizana by the way na bro yangu? Kwa sababu leo hii unapatanga huyo bro maybe hamkuwa mnasikizana. Ndio leo mnasikizananga sana na ndio anakuanga usaidizi kwako. Na yule ama ule bro mlikuwa mnapendana sana mkiwa wadogo. Leo hii ndio inakuanga na sijajua kwa nini. Hebu niambie shida inakuanga gani hapo?